Sabri Zamil Almendhry.
Kijiwe cha kwanza, cha pili, cha tatu hakuna dua. Ya kwanza iko dua baada yake, ya pili iko dua baada yake, ya tatu hakuna dua, wenda zako. Nawaambia hili kwa sababu na watu wengi hawajui kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotupa vijiwe katika Jamratul Aqaba siku ya Idi hakuomba dua baada yake, aliondoka karudi zake Mina. Tuelewana vizuri? Aliondoka karudi zake Mina. Nakumbuka mwaka juzi kama sikukosea, si mwaka jana, mwaka juzi tumekwenda na Wakenya wengine wa grupu nyingine, wakatuona basi sisi twendeni pamoja, tukaenda. Baada ya kutupa vijiwe, ikawa wenzangu naambia twendeni, hapa hakuna dua. Kuna mmoja grupu nyingine anasema iko dua, naambia la la, hakuna dua hapa. Asema iko dua, nikamwambia omba dua, mimi naondoka. Mimi nikaondoka huyo na wenzangu, akawadanganya wale wenzake wakakaa pale we, kisha wakaondoka zao. Na wallahi pale ndio utajua neema wewe kusoma ibada kabla hujaifanya. Kuna watu maskini, mimi nakwambia huyu si jahil, huyu ni jahil murakkab, concentrated fool. Wajua kuna yule mtu hajui, akiambiwa akijua yachukua, lakini kuna maskini mtu yuko concentrated, Kiarabu aitwa jahil murakkab, yani hajui na yuona yeye wajua. Na hili lapatikana kwa mtu ambaye hataki kusoma, kwa sababu mtu ambaye yuwasoma yuwajua kuwa kuna kitu mimi sijakiona, lazima niendelee kusoma. Lakini ambaye hasomi kabisa, kikombe chake kishajaa huyo, hata ukimwagia yamwagika, umeelewa? Lakini msomi kikombe chake daima kikorobo, ana nafasi ya kuongeza elimu. Sasa usije ukawa katika hawa jahil murakkab, yani wewe waambiwa makosa lakini wasema ni sawa. Nasema huambiwi hivi, waambiwa na mtu ambaye ana uhakika juu ya hilo, wasema la, iko. Sasa useme iko mbele za kisha waambie hailete iko wapi? Kisha wajua walikuwa wanasikia watu, haina haja ujiingize katika matatizo kama hayo. Kwa nawaambieni tena, wajua kwa sababu gani watu wamo pale? Mtu anada natoka bila dua. Sio ile nafsi yake, yani ninapiga viji kisha natoka bila dua, yani yeye waona basi si yafaa iwe dua hapa, umeelewa? Lakini hiyo ni fikra yako. Mtume salama hakufanya hivyo. Kwa hii itakuwa ni bid'a kusimama pale kuomba dua baada ya hapo ni bid'a. Tayib. Na wewe usishindane na mtu, wala jidala fil hajj. Ushamwambia mara ya kwanza kwamba iko, mwachie, nenda zako, usishindane. Maadamu ushaizungumza ile haki, ushamaliza kueleza, ondoka, elekea katika ibada zako nyingine. Tayib. Vijiwe vinavyotumika, kuna point naziruka ambayo mara nyingi hazifanyiki. Sababu nikikwambia usitumie vijiwe vilivyotumika, kwani utaruka pale ndani uende kwa kokote? Haiwezekani. Lakini masala fiqhiyya yazungumzwa. Lakini tusema twende kwenye vijiwe vinavyotumika ni kiasi cha konde ya tende au maharagwe. Wala haijuzu kutupa vijiwe vikubwa wala kutupa viatu na mfano wake. Kuna watu wachukua mawe bwana, wallahi achukua mawe, akikosea akimpiga mwenzake la kichwa yompasua, yatokea. Achukua jiwe kubwa akipiga hivyo, watu ni wengi, akikosea badala ya kwenda kule imekwenda kwa binadamu wenzake, ikimpiga kichwa la mpasua. Tena haswa ikiwa kichwa chake hakina nywele, ndio kabisa zile ayamu tashriq, ashanyoa nywele, kisha jamaa arushe jiwe lije limpige kichwa. Wallahi ya jamaa, mimi nikiwaambia visa vinavyotokea pale mweza kuona nafanya dhihaka. Kuna mmoja bwana mbeba jiwe kubwa hivi ataka kupiga. Bwana mmoja akamzuia akamwambia, wewe bwana usitupe hii, si hivi. Yule bwana asema ana fi maalum hadha, ni Mpakistan nafikiri maneno. Sema maalum hadha fi. Sasa yule bwana anamwambia basi usitupe hii. Mwisho yule akamuelewa kuwa yeye maanisha lile jiwe ni kubwa. Akamwambia araftaka anta, amwambia yule Mwarabu, mimi nishakujua wewe. Unijua vipi? Anta akhu iblis, hatuwe ndugu yake Iblis, wamtetea nsimpige na jiwe kubwa. Sio elewa? Wewe utakaitumia ndogo ndogo isimuumize. Nishakujua wewe. Baada alimsikiliza akapiga jiwe kubwa. Kuna watu wafanya vituko pale. Wao mwana mtu ashika kiatu atupa. Lakini mimi nasema kitu kimoja, maadamu wewe umesoma alhamdulillah, haina haja kuangalia watu wafanya nini, wewe fanya kile kilichokuwa sawa. Kuna suala ambalo laulizwa mara nyingi kuwa kwa mfano nimefika pale kile kijiwe kikanidondoka, Sasa ninatupa vijiwe sita bado kimoja, na kuhakikishia kuwa pale Jamarat ukienda utakuta vijiwe vingi sana chini hivi, si kule ndani, vimewadondoka watu kama wewe vingi hivi, na wengine wamekuja na zaidi wakavitupa pale. Okota tu kijiwe kimoja utupe. Na mimi sikumbuki mwaka gani nilijisumbua kuokota vijiwe hata siku moja. Nikitembea njiani kule nikielekea Mina, pale pale kabla sijafika naokota saba hapa natupa, naokota saba hapa natupa, naokota saba hapa natupa. Aishi taabu dhai kullu, nianze kutafuta vijiwe sijui kule wapi. Lakini sikwambie wewe ufanye hivyo, uweza kupanic. Ukifika pale una bado sijaviona, ya itakuwaje? Usinifuate mimi. Kwa hivyo wewe okota kule utakakookota, uwe na kichupa chako, jaza mawe yako, ukienda kule ufanye. Lakini ukiniangalia usiniulize mbona ustadhi wewe huna, mimi najua navitoa wapi. Sasa wewe ukifika pale utupe vijiwe vyako saba.